Kwa kweli nashukuru Mungu, ni wape pole wale wanaopitia changamoto mbalimbali, lakini pia ni wasihi tu kwamba wazidi kupambana kumtegemea Mungu, lakini na kutia bidii kabisa kabisa kwenye mambo ambayo yanawaletea vizuizi, kwamba kupambana, kwamba usipopambana utafanya nini? Hata hicho ambacho ni nini lazima utapambana. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya tofauti ambacho kitaitwa tofauti na kufanya maisha. Kwa hiyo tuendelee kupambana, lakini niwapongeze wale ambao wamevuka mitihani, wamevuka matatizo, wamevuka changamoto salama. Watu wasikate tamaa kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Hakuna namna ambavyo unaweza ukachagua maisha ya kuishi kila siku alafu ukawa unayapata yale unayoyahitaji. Wakati mwingine tunakutwa na matatizo kwa sababu aidha tumeandaa mazingira bila kujua au kwa kujua, tunajikuta tuko kwenye matatizo. Lakini wakati mwingine anakuja bahati mbaya, anakuwa nje na uwezo wetu. Kwa hiyo vyote hivi ni kukubali, lakini pia na kuwekeza zaidi kutambua chanzo cha tatizo. Wengi tunadili sana na dalili, tunadili sana na matokeo ambayo yameshatokea. Tunakuwa hatujui pengine hata tatizo chanzo chake nini. Kwa hiyo unakuta mtu analia kila siku kwenye tatizo, kwenye tatizo, kwenye tatizo, kumbe hajatatua ule mzizi wa tatizo. Anadili zaidi na changamoto, I mean na matokeo ambayo yanakuwepo.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana ama ndio muhimu sana kutafuta chanzo ya lile tatizo.
Muhimu sana kutafuta chanzo cha tatizo ili uweze kusolve matatizo yako, kwa sababu tunasema huwezi ukawa hutaki moshi lakini sasa moto unaendelea kuwaka. Inabidi uzime moto ili na moshi pia automatically utatoka. Kwa mfano kwa watu ambao wanasema sipati usingizi, najisikia hasira hasira, siku hizi na paniki, sijui na wasiwasi sana, moyo wangu unakwenda mbio, kuna vitu kama hivyo. Hayo sio matatizo, hayo ni matokeo. Ni matokeo ya tatizo mtu analokuwa nalo. Kwa hiyo pale mimi ninapokuwa nakaa naye kumshauri, siwezi kushauri ili tutoe ile hali ya kukosa usingizi au tutoe sijui hali ya hasira. Lazima nimuulize kilichosababisha hili tatizo ni nini, kwa sababu hujazaliwa hivi.
Na inawezekana mwingine hajui kilichomsababishia kufikia ile hali aliyonayo.
Yeah. Ni ukizungumza nao vizuri katika kutafuta historia yake, kuna vitu atavitaja, wewe utakuja kama mtaalamu utakuja kujua kwamba hii ndio shida. Sasa utamueleza, wewe hili hapa umelibeba kama jepesi, lakini hili ndio limekusababishia matatizo. Kwa hiyo ukibadilika hapa, vyote hivyo ambavyo unalalamikia vitaisha. Kwa hiyo unakuta simply tu mtu anaona basi hili tatizo nimedumu nalo muda mrefu sana. Kumbe ilikuwa ni njia rahisi tu kulitatua. Kwa hiyo wengi hawafahamu, wanakuwa hawajui vyanzo. Lakini wengine wanajua vyanzo ila wanakuwa wanafikiri wanavimudu kwamba ameishi muda mrefu. Mimi hilo inawezekana sio tatizo kwa sababu nimeishi muda mrefu sana na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Lakini ukimsikiliza vizuri anavyozungumza unagundua kabisa linamuumiza. Yaani kwamba mimi nilishasema kwanza sitaki hata kukumbuka. Mtu ambaye amepona atakumbuka jambo lisimuumize. Lakini wewe ukilikumbuka afu likakuumiza, manake bado una tatizo, una changamoto ya kisaikolojia.
Sawa sawa. Msikilizaji wa Radio Tumaini, huyo ni msaikolojia Semeni Lukaga. Basi wakati huu tuambie mada nzuri ya leo ambayo umetuandalia.
Ya, kama ilivyo kawaida tunazidi kufungua akili za wasikilizaji wetu kwenye hii nyanja ya saikolojia.
Ndiyo.
Mimi nashukuru Mungu sana kwamba sasa hivi saikolojia watu wanaielewa, wanaanza kuelewa taratibu. Tunatengeneza njia kupitia vyombo vya habari kama hivi, hasa hasa Tumaini Media, tunatengeneza njia watu wafahamu kwamba saikolojia ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu sana mtu kutambua. Kwa mfano mada ya leo ninazungumzia hidden life, maisha yaliyojificha ndani yako. Kuna watu tuna maisha aina fulani lakini yamejificha hatujui. Yaani mtu una potential fulani lakini haujui kwamba wewe uko hivi. Tutakuja kuangalia dalili na namna ya kugundua kwamba wewe uko na potential fulani au uko na kitu fulani kizuri katika maisha yako, ila kimejificha ndani yako na una namna ambayo umekitambua, ambayo umekifahamu. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi kama tu anapeperushwa na upepo, yani haeleweki yeye ni nani. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja kwenye chombo kimoja cha habari akawa anasema kuna age ambayo inatakiwa ufikie watu wakutambue wewe kama nani, wewe kama mtangazaji, wewe kama mwanasaikolojia, wewe kama mwalimu, wewe kama fundi mzuri wa ujenzi, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama fulani. Sasa kuna watu ambao hata hana hata nanili, hana hata status yoyote. Yaani hana hata status yoyote. Kwa hiyo hawa watu sio kwamba wako empty. Ndani yetu Mungu kaweka vitu vingi. Kila mtu kamwekea kitu chake ambacho kinamtambulisha, ambacho kinatakiwa kimtambulishe. Kwa hiyo mada ya leo inatusaidia kufahamu maisha yaliyojificha. Utajifahamu kwamba Wewe kuna vitu vimejificha ndani yako baada ya kuwa tumeenda kuhitimisha mada yetu hapa. Kwanza maisha yaliyojificha, hidden life, ni maisha ambayo ni kitu ambacho mtu hawezi kukijua au hakijui mwenyewe, lakini kipo ndani yake. Kuna tunapozungumza kipo ndani yake tunamaanisha kwamba huyo mtu katika package yake ya kifikra, katika package yake ya kimawazo, na utambuzi na uelewa pamoja na hata kiroho, ikiwemo kisaikolojia pia, kuna vitu ambavyo anavyo ndani yake. Kuna misingi ambayo tayari kama mwanadamu amewekewa ndani yake. Yaani Mungu alivyotuumba ametupa na uwezo wa kupambana na mazingira, uwezo wa kupambana na changamoto tunazo. Sasa ukijitazama wewe, kuna vitu ambavyo unaweza ukaona mbona mimi ili yani mimi hamna kitu ambacho nilishawahi kufanikisha. Yaani nikianza kitu kinaisha vibaya, au kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, lakini mbona wengine wanafanya wanaweza. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza tukaangalia hapa. Kwa mfano, ili ugundue kwamba kuna maisha yamejificha ndani yako, huyu mtu anakuwa ni rahisi sana kujifunza na kuelewa. Anakuwa ni mrahisi wa kujifunza na kuelewa. Yaani kama kitu hakijui, anakuwa hakijui kweli. Lakini anapokuwa exposed, anaposogezwa kwenye hicho kitu au kufundishwa au kuelezewa hicho kitu, ni rahisi sana kukifahamu. Na maybe alikuwa anakiona lakini anasema hiki kitu ni kigumu sana, au hili jambo ni gumu sana, au ni zito sana. Lakini anapokuwa amesogezwa karibu na lile jambo, kwake inakuwa ni rahisi sana kulijua. Sasa ukijitazama hivyo kwamba kuna baadhi ya vitu ulikuwa unaviogopa au unaona kabisa uviwezi, lakini siku moja baada ya kuwa exposed kwenye kile kitu, baada ya kusogezwa kwenye kile kitu au kuonyeshwa au kuambiwa, kufafanuliwa kuhusu kile kitu, ukaona umekifahamu kirahisi zaidi kuliko hata ambavyo ulikuwa unatarajia, basi ujue wewe kuna maisha fulani ndani yako, nguvu fulani ndani yako ambayo imejificha. Yaani maisha fulani kwa maana kwamba ukiapply huo uwezo, ukiweka huo uwezo kwenye vitendo, unaweza ukafanikisha mambo yako. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na hiyo dalili mojawapo, na anaweza kugundua pale ambapo anakuwa ni rahisi sana kujifunza na kuelewa, hasa vitu ambavyo kwake vilikuwa ni anaviona vigumu vigumu sana. Kwa mfano, kwa wanafunzi kuna baadhi ya masomo anajua tu, wengi unajua huwa wanakalili hesabu ngumu, haya masomo ya sayansi magumu, lakini unajikuta ukianza kufundishwa yale masomo unaona hakuna ugumu uliokuwa unausikia, kiasi kwamba inakuwa ni rahisi kwako na kuona kumbe ilikuwa inasemwa tu, hiki kitu kumbe ni rahisi. Ujue hicho kitu kiko ndani yako, yani unaweza ikiwa rahisi. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu kuna wengine kila alichokuwa anakifikiria kwamba ni kigumu, kweli hata aenda afundishwe vipi kitakuwa kigumu. Kwa hiyo wewe hicho kitu, yani ugunduzi huo na uelewa huo kwako unakuwa haupo. Yani kuna wanazuoni fulani wanasema kwamba unajua wakati mwingine lazima mtu ana maisha yake. Kuna mtu unaweza ukampeleka kweli shule ikawa ngumu kweli kweli, lakini ukampeleka kwenye fani fulani akawa vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo, hatuwezi kumaster kila kitu. Kwa hiyo kuna maisha yako ambayo unaweza kuwa unayo ila yamejificha, bahati mbaya hujajua, hujagundua kwamba wewe ulitakiwa ufanye nini. Yaani labda kidogo ni share historia yangu mimi mwenyewe. Mimi namaliza darasa la 7 miaka hiyo nikaenda garage. Nilikuwa fundi mechanics. Nikaenda garage nikajifunza miaka 4. Baada ya kumaliza garage miaka 4 nilikuwa fundi mzuri sana, bado mdogo. Nikawa sasa matarajio yangu nilikuwa nataka, sitaki kukaa vijiweni. Yaani ndio ilikuwa vision yangu kwamba mimi nataka siku nikimaliza hapa nikawe eza nianzishe gereji yangu na nini. Sasa gereji nayo inahitaji gharama. Kwa hiyo nikawa sina uwezo huo, lakini nikawa napambana kwenda kwenye hizi ofisi kubwa kama magereji makubwa, makampuni wananiuliza elimu. Sawa wewe ni fundi, elimu na darasa la 7. Nikaenda nyingi nyingi sana mkoa wa Mwanza pale. Nilivyoshindwa kupokelewa kwa sababu sina elimu, nikaingia mtaani kusoma English course ili tu nipate Kiingereza, yani nijue Kiingereza, kwa sababu makampuni mengine walikuwa wanasema hapo wanakuja watu wageni kutoka nchi mbalimbali, wengine hawajui Kiswahili. Kwa hiyo nikaanza kujifunza English course mtaani. Nilivyojua English course ambayo ilichukua kama miezi mitatu minne, nikawa narudi tena kwenye kampuni kwamba Kiingereza najua, najua kuongea, najua nini. Nikawa nahangaika sana. Wengine wakawa wananiomba cheti. Una cheti cha shule cha form 4? Nikaa sina. Kitu ambacho kimenichukua miaka 7 mtaani, miaka 7 mtaani ninajitafuta. Sasa nimeshabadilisha fani, nimetoka kwenye mechanics, nikawa nafanya mara shughuli za viwandani, ufundi wa mashine za viwandani. Nikawa nafanya, haikutosha hiyo, nikaona maisha hayaendi, nikaenda kwenye shughuli za, nikawa ni fundi seremala sasa, nikaanza kujifunza useremala. Kwa hiyo nimefanya useremala, mwisho wa siku nikasema mbona kama sio mimi yani. Kama sio mimi. Wakati huo zilikuwa zinatokea event za hapa na pale, ninaenda. Niliwahi pia kuwa msanii, kaingia studio, tukawa tuko wawili na mwenzangu, Amrehemu, alishatangulia mbele za haki. Tukawa tunaimba mziki wa hip hop kipindi hicho, tulirekodi na tukawa tuna perform kwenye majukwaa madogo madogo pale mjini Mwanza. Nikaona bado mambo hayaendi. Kwa hiyo nikaamua kurudi nyumbani. Nikaamua kurudi nyumbani kwenda kurudia shule. Kwa hiyo nilirudi darasa la 7 ili nisome nitafute cheti, kwa sababu mimi ni fundi. Wakati huo natengeneza pikipiki, majenereta na magari ambayo yalikuwa yanaharibikia kule kwetu. Kwa hiyo nilitoka mjini nikarudi kijijini. Nikafungua garage na nikaanza kwenda shule. Nikarudia primary, nikafaulu, Mungu akanisaidia, nikaanza form 1 huku naendelea na ufundi na nini. Umeona? Kwa hiyo nikasoma huku nikitafuta cheti kile ili baadaye nirudi na ufundi wangu kule. Bahati nzuri masomo yalikubali kwa sababu pia mtaani nilikuwa nishaujua. Nikawa najitafuta mimi ni nani. Kwanza masomo ya science yakawa ni kama ni magumu kwangu wakati nimesomea masuala ya ufundi. Kwa watu wengine wakawa wanasema mbona masomo ya ufundi umesoma unafahamu magari na nini, halafu haya masomo ya science yana physics sisi nini yanakushinda. Ikabidi nilei kwenye masomo ambayo nilikuwa nayamudu. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kupata cheti cha form 4, lakini ikaja tofauti, nikafaulu. Nikaenda advance university. Na katikati ya hicho kipindi chote kuna maisha ambayo nilikuwa napitia ambayo yalinifanya nikachagua kusoma psychology, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo nilikuwa nakutana nazo za kimaisha. Sasa nimeanza kutafuta maisha nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo changamoto zile zikani hivi watu wenye matatizo kama hawa wanasaidiwa na nani? Kwa hiyo ndo kwenda kusoma psychology na sasa nimetoa mfano kwa sababu gani? Kuna namna mimi nilikuwa na mtazamo fulani, lakini ningeng'ang'ania kule inawezekana nisingekuwa hivi. Nisingeweza kufikia kuwa hivi. Kuna watu wengi sana wana sasa level niliyosoma huwa wana ni kama ibaki icon kwamba fulani tunamfahamu alikuja na umri mkubwa, alisoma kipindi hicho kuna MEMKWA, kipindi hicho kuna nini, lakini mimi nilienda kurudia darasa la 7. Sikutaka kufuata ile njia. Kwa hiyo ninachozungumza hapa kwamba nilikuwa kwanza naamini shule ni ngumu, na watu waliniambia kwamba wewe kurudi shule miaka 7 mtaani urudi shule hutaweza. Na mimi nikaa na hiyo kwamba hivi kweli naweza nikasoma. Lakini wakati naanza kujifunza masomo ya form 1 ambayo nilikuwa sijai kabisa, naanza kujifunza masomo ya form 1 nikaa ni kwangu naona mbona ni rahisi, naweza. Kweli Mungu alinisaidia na nikaweza. Kwa pale ndipo nilipo safari yangu ya kuwa mwanasaikolojia leo ilipoanzia.
Na nikiangalia historia yako hapo, ulianza pia kwa kujifunza English course, eh?
Naam. Yeah.
Wakati huo ukiwa unatafuta maisha pale.
Natafuta maisha
Sasa ile English ilikuja kukusaidia masomo haya ya form 1 huko.
ya form 1. Da, Mungu mkubwa sana.
Ikakusaidia kwa sababu kule unakutana na masomo yote ni Kiingereza.
Ni Kiingereza. Umeona picha ilipo hapo. Kwa hiyo yani ni maisha fulani ambayo baada ya kuwa nimeingia form 1 kwa kweli sikupata ugumu sana, kwa sababu pia huku nilikuwa nishajifunza English course. Na English course nilijifunza sio kwa ajili ya kwenda sekondari. Ilikuwa kwa ajili ya nipate kazi.
Pia upate kazi.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavitazama katika katika maisha yako, kama nilivyosema kwamba ni rahisi kujifunza na kuelewa. Ukiona kitu kinakuwa kigumu sana, wakati mwingine inawezekana sio hicho. Sawa? Kuna namna ambavyo unaweza ukajitafuta. Sasa kuna maisha yako yaliyojificha ambayo pengine huyajui.
Kwa sababu wewe ulikaa miaka 7 bila kwenda shule.
Yeah. Naam.
Halafu ukaamua kurudi shule na imekufikisha hapo ulipo leo hii, ni msaikolojia, umesomea mambo ya saikolojia.
Naam.
Kwa kweli kuna kitu cha kujifunza, kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine ambaye sasa hivi anahitajika kurudi shule na kuna watu wamejitokeza wanahitajika kusaidia ili arudi shule, lakini anaona kama nisome, umri umeenda, nawezaje kusoma?
Yeah. Kama ni ngumu.
Umeona? Anaona kama ni kitu kigumu kukifanya. Sasa sijui labda mtu ambaye kwa sababu saikolojia inaweza inawezekana mwingine ana hofu anataka kurudi darasani ama anaita kwa nini nirudie ama nitafeli ama nikatisha tamaa.
Kwa kweli mimi ninachoweza kuambia ni kwamba yani ni maamuzi. Ukiamua unaweza. Kwa sababu nilikuwa na calculate ile miaka 4 hapo nilishaishi mtaani, nimeshika pesa naijua. Maisha ya mtaani nayafahamu. Lakini nikasema ngoja nijikabidhi huku huku kwa sababu mimi malengo yangu nataka nibadilishe maisha yangu. Umeona? Na pale nilikuwa naenda kutafuta cheti, lakini ambacho naweza kuambia kukatishwa tamaa kupo, au wewe mwenyewe unaweza ukajikatisha tamaa kwa calculate muda, umri uliokuwa, kwa sababu almost mimi narudi darasa 7 na kama miaka 22. Kwa hiyo nilikuwa naadhibiwa na walimu ambao nawazidi wengine tunalingana umri, yani unajua, lakini unakubali kwamba itakavyokuwa. Yalikuwa yanatokea matatizo shule, siwezi kuingizwa kwenye grupu la wakorofi kwa sababu nilikuwa sina ubishio. Najua maisha mtaani yalivyo. Kwa hiyo mtu kama Kesha hangaika sana mtaani, anaona nini na nini. Kuna option, unaweza isiwe shule tu, unaweza ukaenda kwenye kitu kingine pia. Jitahidi ku explore, kugundua.
Na sasa baada ya wewe ulienda kusoma ya sekondari ya mwaka mmoja.
No, mimi nimerudia darasa la 7 Nikarudia darasa la 7, nikafaulu kwenda form 1, nikaenda form 2, form 3, form 4. Nikamaliza nikaenda advance form 5, form 6. Nikatoka form 6 nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ndo kusoma psychology.
Safi kabisa.
Kwa hiyo mimi nilienda moja kwa moja, sikusoma QT au hizi. Lakini zote ni njia. Kama kuna uwezekano mtu anaweza akarudi shule akasoma hiyo shortcut is okay na kadhalika. Yaani kikubwa ni kuwa na moyo wa dhati. Usiangalie watu. Mimi nilikuwa nachekwa sana kwa sababu nilirudi kijijini. Kijijini pale wanaona mimi mtu mzima, kuna umri wangu ameshaoa, huyu anaogopa maisha, anaogopa kuoa, anaogopa nini, anaogopa kulima na vitu kama hivyo. Nilikuwa napigiwa miruzi nikitoka shule na baskeli yangu. Watu wanasema. Kwa hiyo sikukata tamaa. Sikukata tamaa, na baada ya kumaliza tu pale form 4 nikaa nimeondoka. Matokeo yanakuja juu kwa juu. Mungu akanisaidia mpaka leo. Kwa hiyo kuna watu bado kule kijijini wanashangaa sana. Yaani huyu jamaa alifanya maamuzi gani? Mimi ndani yangu nilikuwa natafuta hivi, mimi ni nani? Yaani kuna vitu, kwa mfano kwenye masuala ya ufundi, mimi nilikuwa napenda sana tu kuwa dereva. Na mama wazazi waliniambia kama unataka kuwa dereva nenda kasomea ufundi. Ufundi utajua. Sasa ufundi ukawa umenoga kwa sababu nisingeweza kutoka pale niendelee si kujitafuta kwenye udereva na nini. Kwa hiyo ndivyo hivyo, naweza kuambia tu kwamba kila kitu kinawezekana ukipambana. Inawezekana kuna kitu kimejificha ndani yako hukijui. Mimi mpaka leo sisemi uongo, sitarajii kuwa mtu tofauti na mwanasaikolojia mkubwa. Yaani ndicho kitu ambacho nataka kukibrand kwamba niwe mwanasaikolojia ndo limit status yangu. Na naamini hata nisipofanikiwa pakubwa kiasi gani, lakini ninachofanya natoa sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kujitafuta, ni kujitafuta. Na kitu kingine, ili ujue kwamba wewe kuna maisha yaliyojificha ndani yako, utakuta huyu mtu tunasema kwamba kila mtu anapofanya jambo akamshuhudia yule mtu akaweza, huyu mtu anakuwa anapata moyo sana. Yaani unamshuhudia mtu mwingine anafanya jambo ambalo ulikuwa unaamini kwamba labda ni gumu. Ukishamuona mtu kaweza, basi kuna kuja na kale kahali ka moyo. Yaani unasema da, ningekuwa mimi. Au huwa natamani kufanya hivi. Lakini sasa kinachokuja baada ya hilo wazo ni wewe kuona kwamba huwezi. Lakini ile tamaa ile kabisa, desire ya ndani kutoka kwenye fikira zako inakuwa ni kubwa kiasi ambacho yani umeona mtu kafanikisha jambo lake fulani, unahisi ule wivu wa maendeleo, kwamba wivu wa maendeleo. Sasa unaanza kujicalculate, labda mimi sina hiki ningeweza, sina hiki ningeweza, sina. Alafu mwisho wa siku unakata tamaa, unatulia. Ujue kwamba una kitu ndani yako. Yaani kitu kile kinakuja automatic. Unajua kama kitu una uwezo, una uwezo nacho ndani, lakini hujasogezwa kwenye kile kitu. Kuna namna unakuwa una mtazamo kwamba yule kama kaweza namna hii, mi pia naweza. Sio mtu wa kuona watu wengine wameweza ukachukia au ukawaonea wivu mbaya. Hapana, yani unakuwa na ile desire hata kwenda kwa yule mtu na kwenda kuuliza, kudadisi, wewe hapa umeweza wezaje, umefanya hivi, imekuwa kuwaje, yani mpaka umefikia hii hatua, kwa moyo mweupe kabisa, bila chuki, bila wivu wa ajabu na kadhalika. Uone, ujue ndani yako kuna kitu, kuna maisha yaliyojificha. Mtu ukipata gap, huyo mtu akakusaidia, unaweza ikawa rahisi sana kuweza kutoka pale ulipo. Lakini kitu kingine ni kwamba unakuwa jasiri sana, lakini unakata tamaa. Hii nataka kufanana na hiyo niliyotoka kusema. Yaani unakuwa na ujasiri fulani wa kufanya jambo. Kwanza hilo jambo, wazo hilo likikuijia au mtu akikwambia au akikuhusisha kufanya jambo fulani, unakuwa jasiri kweli, unajiamini asilimia nyingi na unalitazama kama umeshalimudu. Lakini inatokea ghafla ile roho ya ujasiri inakuwa inakata. Lakini ukifikiri wewe kisaikolojia mwenyewe, kimawazo, ukilitazama lile jambo, yani unalichora kabisa, una imagine kwenye akili yako, unaona kabisa mbona hili linawezekana. Lakini kunakuwa na zile nguvu ambazo zinakupotea kwa ajili ya kwenda kulipambana. Hii tunasema sometimes sio kukata tamaa. Hatuwezi kuita kukata tamaa. Tunaita kukosa tu nanili, kukosa kujiamini kwenye jambo fulani. Kwa hiyo ukiamsha ile imani ya kujiamini, unaweza kumudu na kwenda kulifanya hilo jambo na ukaweza. Kwa hiyo watu wengi wana vitu, wana potential kubwa wanaishi nazo, lakini unakuta sasa hawawezi kujipata kirahisi kwa sababu labda ajui. Pengine ajui kwamba hichi kitu kimo ndani yake. Dalili nyingine na namna ya kugundua ni kwamba kuna watu ambao wana mawazo mazuri sana. Yaani watu akikaa akikushauri unaenda unafanikiwa, lakini yeye yuko pale pale. Hawa watu wa aina hii wana vitu, wana maisha yaliyojificha ndani yao, lakini hawajui namna ya kuweza kuyatoa, yani kuyatoa yawe kwenye vitendo, yawe kwenye maisha. Unafahamu watu hawa wapo. Yaani mtu huyu anaweza ukitaka, yani unaweza ukapata changamoto.
Sana sana.
Basi atakavyokushauri, atakavyokuambia, mpaka wewe unatoka pale unaenda unafanikiwa kabisa. Lakini huyu mtu yeye ana maisha tofauti kabisa na jinsi wewe unavyomwamini.
Una jambo ambalo unayo fikra nzuri tu ya kuweza kufanikisha jambo fulani.
Naam.
Yaani wewe nia yako ni kutaka kufanya kitu fulani, lakini wewe usikifanye. Ukamwambia mtu mwingine yeye akakifanya na akafanikiwa vizuri mno.
Akafanya na akaweza. Sasa hawa watu tunasema ukiona hivyo, huyu mtu ana kitu ndani yake.
Mm.
Ana maisha yaliyojificha. Kwa sababu maisha yaliyojificha unaweza ukawa hujui kwamba wewe una kitu ndani yako kilichojificha. Una maisha yaliyojificha. Yaani kuna maisha yako ukiapply tu kwenye dunia hivi watu wataona. Lakini sasa utakuwa unaona kushuhudia watu wengine. Wewe hujui, unaona kupitia watu wengine, kupitia mawazo yako, ukiwaambia watu wanaweza. Hiki kitu nilimwambia mimi ujue. Mimi ndo nimemsaidia mpaka kafika pale, ni ushauri wangu ule. Lakini wewe mbona huna? Mbona ufanyi? Hauamini kwamba unaweza ukafanya? Wewe unakuta wapo hivyo. Lakini kuna wanao ambao wanakuwa wanajua
Mm.
wanajua juu ya hivyo vitu. Lakini sasa kuna namna ambavyo ukimwambia aweze yani yeye anaweza kuelezea watu, lakini yeye kujiapply, yeye akajielezea yeye kwenye kile kitu hawezi.
Mhm.
Yani
Sasa shida inakuwa wapi? Kwa sababu labda huyu mtu labda ni kwamba hana kipato cha kuweza kufanya kile kitu ambacho ana mwenzie angeweza kukifanya, au ni kwamba yeye yaani sijui inakuwa shida iko wapi? Kwa sababu hata mimi hicho kitu ninacho. Naweza nina watu wengi sana ambao nimeshawahi kuwasaidia kwenye upande wa ushauri na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa, unaona.
Ndio.
Na sasa mimi nikija kuona baadaye yule amefanikiwa, nasema kumbe umefanya ile jambo, naona umefanya vizuri. Tena mwingine anarudi anakuambia kabisa, unakumbuka wewe ndio ulinishauri.
Ndio ulinishauri.
Eh.
Yaani ipo hivi.
Sasa kwa nini yani inakuwa vigumu mtu kukifanya wewe, au kuna watu ambao ndo basi kwamba iko hivyo?
Hicho yani ni kwamba ugumu unakuwa haupo, ila ambacho kinakuwepo ni utayari ndio unakuwa haupo.
Mhm.
Yani lile jambo wewe ukilifanya obviously litakuwa rahisi kwako, sio halitakuwa gumu. Kwa hiyo ile hofu ya ugumu inabidi uiondoe, alafu uwe na utayari wa kufanya, utafanikiwa. Yaani unafanikiwa. Hizi ni dalili na namna ya kugundua ambavyo una maisha yaliyojificha ndani yako. Na huwa kuna vitu mtu anaweza kuwa na maisha yaliyojificha ndani yake hata zaidi ya maisha ya aina moja. Anaweza kuwa na talent labda ana kitu ambacho anakiweza zaidi ya kimoja. Lakini tunasema huwezi kumudu kila kitu. Lakini ukiona kwenye maisha yako kwa huyu mtu anayeshauri watu, watu wanafanikiwa, ana mawazo mazuri sana na watu wanamjua, watu wanamwamini, watu wanamuelewa. Yeye enjoyment yake itakuwa tu ni wale waliofanikisha, basi yule mimi nimemsaidia, yule mimi nimemsaidia. Lakini sio kwamba anakuwa yeye anaweza akalitazama katika ugumu, lakini kunakuwa hakuna ugumu. Kwa sababu hata kama hana mtaji, kuna namna anaweza akasimplify namna ya kupata pesa, akaanza na akafanikiwa. Na uzuri ni kwamba kama ni maisha yako yako ndani yako, hata ukianza kidogo ni rahisi kufanikiwa. Sio lazima uanze pakubwa. Ndio maana kuna watu ambao unakuta sio maisha yao, hayako ndani yao, hawana hiyo talent. Hata umpe kiasi gani cha pesa kufanya hicho kitu, anaweza akawa anaferi tu. Lakini hata huyu kuna eneo lake ambalo hata akitumia mtaji mdogo sana, unamuona ananyanyuka na anaweza. Umeona? Sasa ni hidden life, ni maisha yaliyojificha ndani yetu. Sasa nani atakuja kutuambia kwamba wewe una kitu fulani ndani yako inabidi ukifanye? Wakati mwingine dunia iko busy sana, watu wako busy sana. Wanaweza watu wakawa wanakujua, wanakwambia, lakini wewe fulani una kitu ndani yako. Watu wanaambiwa, lakini mtu na kitu ndani kipi? Basi tu atajua mimi nakubalika. Lakini natakiwa utie bidii, ufanye, ulifanyie kazi hilo jambo. Dalili nyingine na kugundua kwamba wewe ni una potential au una maisha yaliyojificha lakini ufahamu. Kufanikiwa kwako, ukifanya jambo ukifanikiwa, basi hata wewe unashangaa. Wewe mwenyewe. Yaani hawa watu yani akifanya jambo fulani akafanikiwa, basi anajishangaa.
Ndio. Kwamba imekuwaje?
Mimi ndo nimeweza hapa.
Mm.
Yani sijui imekuwaje yani. Yaani nimeweza hapa. Yaani kuna namna kama aamini kama yeye mwenyewe ndiye kafanikisha lile jambo. Na utaona atalishare sana.
Na hawa watu unakuta wana uwezo mkubwa sana.
Wana uwezo mkubwa sana.
Mm.
Yani anakuwa na potential ndani yake. Anakuwa na ziada ya vitu vyenye uwezo ndani yake, kifikira, kisaikolojia. Na uzuri wa hawa watu ni kwamba ni watu ambao sio wachoyo.
Mm.
Yani kwa mtu kwenye jambo lake huwa sio mchoyo. Yani kama ni elimu atakupa easy. Wewe umefanikishaje hapa? Atakwambia ni 1 2 3. Yani hawana hali ile ya wivu wa ajabu ajabu. Ndio maana nimesema mwanzo, hata kama ataona mafanikio ya mtu mwingine anatamani sana, hawezi kuwa na wivu wa kuchukia. Yeye atatamani kuwa kama yule, kufanya kama vile vizuri kabisa, bila chuki, bila wivu wa kumchukia mtu. Umeona?
Na wengine wanakuambia wale watu ambao wana mawazo mazuri wakati mwingine pia ni mtaji, kwa sababu unaweza kumshauri mtu na akafanikiwa kama hivyo.
Yeah.
Ukajitumia kwa namna hiyo kwamba mimi niko tayari kutoa ushauri wa kibiashara, niko tayari sijui kutoa ushauri kwenye jambo la ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kabisa kwamba mbona nimemshauri yule afanye ile biashara akafanikiwa, yule naye nimemshauri kafanya hiki.
Fungua kampuni ya ushauri. Na mawazo yanauzwa. Ni bado sisi tu huku mawazo yanauzwa, watu wananunua wazo na wanafanikiwa. Nilikuwa nafikiri miaka kadhaa iliyopita hapa kuna kampuni kubwa hapa Tanzania walikuwa wana mtu unaandika wazo la biashara, wanashindanisha.
Nakumbuka ndio.
Anayefanikiwa kukua wa kwanza linapokubalika wazo lake anapata pesa, anapewa pesa na nini. Kwa hiyo hii ipo, kuna watu wana vitu ndani yao, lakini ndio hivyo kwamba wakati mwingine hawajatambua kwamba mimi nina maisha yangu fulani yaliyojificha. Sasa anayoyaishi sio maisha yake. Ndio maana unakuta huyu mtu atapitia tabu, atapitia matatizo, lakini kimuonekano wake na namna alivyo, huyu anapitiaje matatizo hivi hivi alivyo yani? Kuna watu ambao huwa wana mtazamo wa ndani na nje, wanaoweza kumtazama mtu mwenye kipaji, mwenye uwezo, wana macho hayo. Mtu anamtazama anaona kabisa huyu mimi nikimchukua huyu nikifanya naye kazi huyu tutatoka.
Yeah.
Kuna watu wengine wameenda kuchukua watoto fulani, naomba mtoto wako huyu kaenda kumsomesha kitu fulani kaweza. Tumeona sana kwenye mipira ya miguu. Mtu anamuona tu mtoto siku mbili anasema huyu hapa mimi namchukua, nampeleka academy ya mpira. Au mtu anamchukua tu mtu kwamba naomba huyu kijana wako mimi nikafanye naye kazi. Inaonekana na pale sio kwamba kakaa naye muda mrefu, kamuona kwa muda mfupi sana akagundua kwamba huyu mtu yuko vizuri, ana kitu ndani yake. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kushtuliwa na mtu, kuchukuliwa na mtu na nini, wewe mwenyewe unaweza ukaanza kujitafuta, kwa sababu automatically kuna kitu ambacho wewe huwa unajisikia kwamba kwanza unakipenda, alafu ni kitu ambacho una amani nacho, hata kama una, yani unajipa moyo, ipo siku naweza nikamudu, ipo siku naweza nikakiweza. Hivi vitu huwa ni kitu kimoja au viwili ambavyo kwenye maisha yako vinaweza vikatokea. Sasa dalili nyingine ni pale ambapo watu wanapokuwa wanakubali lakini wewe hujioni hivyo. Yaani watu wana appreciate, watu wanakubali, watu wanakupigia saluti, watu wanakuelewa. Lakini sasa wewe ukijitazama, mimi ndo niko hivi.
Unajiona kawaida.
Wewe unajiona kawaida sana, lakini watu wanakukubali. Yaani kwenye jambo hilo watu wanakukubali kisaikolojia, unakuwa una mtazamo kwamba hivi mimi kweli ndo mimi ndo naweza nikawa hivi. Yaani unakuwa unashindwa kuji evaluate mwenyewe. Sasa ukiona huko ni mtu wa hivyo, tumia hizo alarm za watu. Waulize vizuri, hivi wewe umenitazamaje kwamba mimi naweza kufanya nini? Yaani naweza kuweje? Naweza kufanya kitu gani? Sababu nimetoa historia yangu pale kabla sijarudi kule kijijini kwa ajili ya kwenda kurudi shule. Nilimfuata mzee mmoja, alikuwa anatoa, mzee fulani maarufu sana wako pale Mwanza kipindi hicho, alikuwa anatoa ushauri. Ulikuwa unalipa 1000 kwa secretary, unaenda unapata ushauri kwake. Alipofika kwanza kuna maneno aliniambia kwamba kijana, inaonekana wewe unapambana sana, lakini unatamani pesa na nini, bado mdogo. Kipindi hicho hata miaka 22 ilikuwa bado mdogo. Wewe unatamani kupata pesa sasa hivi mapema, utakufa mapema. Aliniambia hicho kitu. Ila akanambia kwamba wewe una kitu ndani yako kikubwa tu, kwa hiyo usikate tamaa. Sasa kipindi hicho unaenda kumuomba ushauri, maisha unajua hayaeleweki na nini, afu unapambana bado mdogo. Nimeanza kupanga nyumba nikiwa mdogo sana, miaka 16. Najitegemea kila kitu na nini huko, kwa sababu ilikuwa mbali na nyumbani. Wakati huo simu zenyewe hatuwezi kumiliki. Kwa hiyo nikawa najaribu kumwambia mzee, hebu nishauri, yani nimejaribu kupambana huku na huku na huku, lakini yeye aliniambia tu wewe usikate tamaa. Akanishauri mambo ya kuachana nayo na nifuate misingi gani ya kimaisha. Kwa hiyo nilikuwa naishi vile na mbilinge mbilinge zote mambo ya nini na nini, lakini nilikuwa bado zile sauti nazisikia anavyoniambia mpaka leo. Na appreciate sana yule mzee. Kwa hiyo nilienda kule nimejiamini kwamba huyu mzee, sababu alikuwa ni mzee maarufu sana, watu wengi wanaenda pale kupata ushauri, kwamba akikwambia kitu bwana, ndo kama vile nilivyosema, kuna watu ambao wanaweza wakakutazama wakakwambia. Nitamani sijui kama bado yupo au vipi, nitamani hata siku moja niende nimwambie mzee leo bana nipo hivi.
Kabisa.
Ingekuwa kitu kizuri. Na kitu kingine pia, dalili ambayo inaweza ikakusaidia kugundua kwamba wewe una potential ndani yako, una maisha yaliyojificha ndani yako. Tunasema unakuwa unajihisi uko salama sana hata kama una changamoto. Yaani unajihisi uko salama, yaani una shida, una matatizo, kuna changamoto unapitia, kuna maisha hayaendi, una hela ya kula, lakini simply unaona yani haupati ugumu sana kwenye kufikiria hivyo. Umeona? Yaani kuna namna fulani ya kwamba unapitia changamoto lakini unajiona uko salama. Unakuwa unajiona uko salama kuliko kawaida. Yaani sijui kama inaeleweka hii kwamba wewe unapitia changamoto lakini kuna amani
Lakini ni kujipa matumaini au inawezekana ni mtu unajipa ile matumaini kwa mimi niko sawa wala hata sina matatizo.
Huyu mtu anajiona yuko sawa licha ya kwamba ana matatizo, kwa sababu automatically ndani yake ana kitu. Yaani kuna namna ndani yake ana kitu kwamba yani ni tuseme ni zana zipo za kivita, ila tu basi hajashika kuanza kuzitumia. Kwa hiyo ndio maana unakuta anakuwa muda mwingi anajiona yuko salama, yuko sawa sawa licha ya kwamba ana changamoto. Sio mtu wa kulia sana kumkuta amekata tamaa, analia, anahangaika kwa sababu ya matatizo na changamoto anazozipitia. Umeona? Kwa hiyo ukigundua hivyo kwamba kuna wakati unapata shida, unapata changamoto, unapata matatizo, lakini kwa asilimia ndogo sana unahangaika. Ila kwa asilimia kubwa unakuwa una matumaini fulani kwamba hili litafanikiwa tu. Kwa hiyo sio watu wa stress sana. Ujue una kitu ndani yako. Tafuta, jitafute, jipate. Jitafute ujipate. Inawezekana kabisa. Na tunaposema mafanikio sio lazima mpaka uwe ushangaze ulimwengu kwa mafanikio. Inabidi uwe na insurance ya kuishi, insurance ya kula, insurance ya afya, uhakikishe una makazi yako na sehemu yako. Unaishi, yani una uhakika wa maisha yako na familia yako. Kwa hiyo ni kugundua kitu ndani yako, maisha yaliyojificha. Sasa huyo mtu ambaye anakuwa anahisi yuko salama wakati anapambana na changamoto na nini, hawa watu wana potential ndani yao. Ukijiona hivyo jitafute. Lakini kitu kingine, tunasema wakati mwingine ili ugundue kwamba wewe una maisha yaliyojificha ndani yako, ni wale watu ambao utatuzi wa matatizo yake huwa, yani kabla hajamaliza kutatua tatizo, ni watu ambao wanapita shortcut. Hii ndio shida yao. Yani anaweza kuwa ana tatizo, anajaribu kulishughulikia, yani wanaishiaga njiani, lakini haishi njiani akaacha, anatafuta shortcut. Sasa ni watu ambao mara nyingine wanakula sana hasara. Ukiona huko hivyo ujue una kitu ndani yako. Yaani si kama naeleweka vizuri. Watu wasio kama huyu anaongea nini? Ni kwamba mtu ambaye ana potential ndani yake, kuna maisha yaliyojificha ndani yake, yani ana uwezo, ana kitu ambacho akikichokoza kinaweza kumletea mafanikio. Ni watu ambao akiwa anatatua changamoto, kama nilivyosema mwanzo kwamba hapa anakuwa hata kama ana changamoto anajiona yuko salama. Lakini anapoanza kuzikabili zile changamoto, kabla hajafikia mwisho kuhitimisha, unakuta anafanya shortcut. Kwa hiyo mara nyingi ni watu ambao kujipata direct inakuwa ngumu. Ndio maana unakuta anahangaika na maisha, lakini huyu mtu ana potential kwamba siku moja akiamua kufanya kitu kwa kumaanisha anaweza akatoka pale alipo. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao anajichelewesha. Lakini sasa wakati mwingine hatuwezi kuwalaumu kwa sababu anakuwa pengine hajui, kwa sababu tumesema maisha yaliyojificha ndani yako yako katika aina mbili. Aidha ni kitu usichokijua kabisa lakini kiko ndani yako, au unachokijua juu yako lakini huwezi kukielezea, huwezi kukiapply. Kwa mfano kama wale wanaoambiwa kwamba wanaotoa sana ushauri kwa watu, watu wanaenda wanafanikiwa. Yeye hawezi kuelezea vile anavyoweza kufanya akafanikiwa, lakini anaweza kuwaelezea watu wakaenda wakafanya wakafanikiwa.
No. Haya, msaikolojia Semeni Lukaga amezungumza mengi mengi, na nafikiri watu wanaposikiliza kuna mwingine inamgusa, ila anajiweka kabisa katika nafasi.
Naam.
Mimi hapa nikiwaambia watu jambo wanafanikiwa, lakini mimi mwenyewe mambo yangu hayaendi vizuri.
Aende. Yeah.
Basi msikilizaji, unaweza pia ukapiga simu hapa 0688485558 au ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari hiyo ya 0688485558 ili uweze kuuliza swali lako kwa msaikolojia hapa ndani ya studio wakati huu kwenye kipindi hiki cha saikolojia. Karibu sana, tuko pamoja. Haya, naona kuna msikilizaji tayari hapa anapiga simu.
Naam.
Pokea namba ya huyu. Halo, salama kabisa, naongea na nani? Karibu Tizo. Karibu.
Okay, asante sana kwa swali lako zuri, lakini pia na hiyo changamoto. Umeona vitu kama hivyo, yani yeye amesema analima vibarua sasa hivi, lakini yule aliyemwambia usikate tamaa, pambana, anamiliki site na vitu kama hivyo. Hata wewe usikate tamaa. Unajua kuna wakati ambao unaweza, kama unaona, huwa tunasema hivi, kama unafanya kazi ambayo uipendi, ni bora ukatafuta namna nyingine ya kutafuta kitu ambacho utafanya huku unakipenda. Kuna watu ambao wanafanya kazi, wameajiriwa kabisa, ila ikifika asubuhi ile kutaka kwenda kazini anahangaika sana. Yaani hivi kumesha kucha, anaweka alarm inafika, ngoja niongeze dakika 10, ngoja niongeze dakika 15. Mwisho wa siku anaweza kwenda kazini amechelewa, yuko bored. Akifika kazini anaizoea kazi ndani ya masaa mawili ndo anazoea kwamba niko ofisini. Basi atadumu pale, muda ukikaribia wa kutoka anapata amani. Ile jioni yote ana amani, ikifika usiku alfajiri amani ile inapotea. Sasa ujue hii kazi basi unafanya ili mkono uende kinywani, lakini uipendi. Kwa hiyo lazima pia ujitafute, ujue. Kwa mfano kama huyu ambaye bado yuko free, hajaajiriwa na nini, unaweza ukajitafuta rafiki yangu, ukaendelea kufanya hizo shughuli zako za vibarua na nini, lakini jaribu kuangalia, unaweza kuwa una kitu kingine cha kufanya. Usikate tamaa.
Sawa, kuna huyu mwingine tena hapa kwenye line. Hello. Hello, habari?
Salama kwema.
Kwema, naongea na nani?
Ongea na Rafaeli kutoka Kibaha.
Karibu.
Asante bwana, kuna kitu hapo wanazungumzia imesema hiyo.
Mm.
Hiyo issue ya kuwa na tatizo alafu unafikiri kama huna tatizo.
Mhm.
Mfano mimi hapa ninavyoongea hivi mkono wangu ulikuwa unauma.
Mhm.
Sasa yaani nilipoanza kwenda hospitali nikaona hamna shida. Sasa nifanyeje?
Haya, ngoja atakujibu msaikolojia.
Rafiki yangu asante sana, lakini hiyo ni issue ya kibiolojia. Mkono unauma, nenda hospitali bwana.
Eh,
Nenda kapate tiba. Yaani tunazungumzia vitu ambavyo kwa mfano
lakini kuna kitu pia hapo nimekipata kutoka kwake. Unajua, unawezekana mtu mwingine akaumia kama alivyoumia yeye, alafu akachukulia ni kawaida, akaona hili mbona tatizo dogo, kumbe linazidi kuwa kubwa kwa sababu hujaenda hospitali.
Ujaenda hospitali. Kuna sio kila kitu uchukulie kawaida. Kwa mfano hapa tunazungumzia unafanya labda maisha yako, lakini unakutana na ugumu, unakutana na changamoto. Sasa wewe hazikuumizi kama mtu mwingine. Si tunafahamu watu wanapokuwa wamekumbana na changamoto, wengine analia, mwingine atahuzunika kila siku. Sasa wewe hiyo hali inakuwa ni mpungufu. Sio mtu wa kulialia wala kulalamika kila siku, bali unakuwa kama umeridhika fulani, lakini sio kwamba ndio umeliacha tatizo likuumize. No. Unakuwa unapambania, lakini huna maumivu kiasi hicho. Tofauti na yule ambaye akiguswa tu kidogo na kitatizo basi anaona kabisa yeye ndo mwisho wake, kakata tamaa, kafikia pale ambayo kisaikolojia pia tunasema sio nzuri, kwa sababu itakufanya uanze kupata msongo wa mawazo na kadhalika. Kate tamaa. Unajua ya sasa wewe umeshajua kwamba hiyo hapo ndo maisha yaliyokuwa yamejificha ndani yako, au kuna kitu kingine? Kwa sababu wakati mwingine ndio unaweza kuwa ni shabiki, unaweza kuwa ni mpenzi wa kitu fulani, lakini sio lazima ukijue.
Mm.
Watu wengi ni mashabiki wa mpira lakini hawajui kucheza. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka labda kuwa mchezaji, kumbe kucheza hiyo sio talenti yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukajitafuta tu, na unajua watu wanapitia watu kufanikiwa. Kwa hiyo wewe kikubwa ni kushukuru Mungu kama huyo hapo, na wewe tafuta kujitafuta. Kama kweli ulikuwa unaimba labda umekata tamaa tu, usikate tamaa. Yaani jitafute na ile hidden life yako ni ipi, ufahamu. Nafikiri watu wamenielewa vizuri.
Mm. Kabisa kabisa, nimewagusa wengi.
Imewagusa wengi. Hayo ipo kisaikolojia, ipo hivyo.
Haya, huyu mwingine anasema habari studio, salama. Mimi ni mama, niliishia darasa la saba na miaka 45, sina kazi wala biashara, ila nawashauri watu na wanafanikiwa. Napenda biashara ila ni muoga, siwezi kufanya peke yangu.
Naona huyo ni hiyo tu hali ya hofu kwamba anahofia. Nafikiri nimezungumza sana, kuna pointi ambazo hata yeye zinamgusa. Yaani anapenda kufanya, maanake ana ujasiri wa kufanya.
Mm.
Lakini sasa kunyanyuka kwamba aanze ile kujiamini kwamba anaweza kufanya ndo hawezi. Lakini siku akithubutu unashangaa na paa. Wewe utawapaje watu wengine mawazo wanaweza, alafu wewe ukajiona kama uwezi?
Mm.
Yaani hiyo si ndo, hicho ndo kioo kwamba kama mimi nimeweza kuwashauri hawa wameweza, alafu kwa kupitia mawazo yangu mimi nashindwaje? Kwa hiyo ni kioo. Kwa hiyo unaona wanaposhindwa ni sehemu ndogo sana, wanapolala ni sehemu ndogo sana. Ukijiona hivyo kwenye hizo dalili, ujue basi wewe una kitu ndani yako Pamoja na dalili nyinginezo ambazo kwa sababu ya muda hatujaweza kuzitaja, lakini hizo ni zile kubwa. Kama kuna maisha yaliyojificha ndani yako na hujayagundua, fanya jitihada za kuweza kuyagundua ili uishi maisha yako halisi.
Basi mimi ni kushukuru sana msaikolojia kwa wakati huu mzuri, labda utaje pia namba za simu, kwa sababu naona watu wanapiga simu kwa wingi, wanatuma jumbe sana, na nafikiri wengi wanahitaji pia ushauri wa kisaikolojia. Kwa hiyo msaikolojia atataja namba zake za simu hapo, utawasiliana naye.
Yeah.
Kwa hiyo nikukaribishe, sema neno karibu.
Asante sana Adela. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chetu kimeenda vizuri. Niwaambie tu watu kwamba changamoto na matatizo ya afya ya akili yapo bado. Matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi. Watu sasa hivi wako maodini, wamelazwa kwenye vitengo vya afya ya akili kwenye mahospitali yetu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi sana kufuatilia huduma za kisaikolojia. Namba zangu za simu ni 0743 43 71 58. 0743 43 71 58. Lakini pia unaweza ukanicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii Mental Health Care TZ, YouTube andika bila kuacha nafasi, Instagram pamoja na TikTok andika mental_health_care TZ. Utanipata pale, follow, comment pamoja na kushare. Asanteni sana, tukutane Jumanne ijayo. Asante.